Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu natakiwa kuhusia nafsi yangu mwanzo katika jambo hilo. Tukiwa tumo katika Suratu Najmi leo, insha Allahu subhanahu, tutaanza aya nambari 5 katika sura hiyo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ta'ala, amesema Mola wetu aliyetukuka katika kuwatoa wasiwasi viumbe ambao watatega sikio kuisikiliza Qur'ani al-Karim kutoka kwenye kinywa cha Muhammadi, mwalimu aliyekuwa anamfundisha mwanafunzi huyo. Allamahu shadidu alquwa. Nabii Muhammadi maneno hayo alifundishwa na yule mwenye nguvu, nguvu ambazo zilizokuwa kubwa mno.
Katika nguvu zake malaika huyo Jibril alayhi salam, ruwiya, palipokewa habari annahu, ya kwamba yeye malaika Jibril katika nguvu zake alizokuwa nazo alizopewa na Mola wake, imepokelewa habari annahu qalaa qura qaumi Lutin, malaika huyu aling'oa miji ya watu wa nabii wa Allahu subhanahu wa ta'ala Lut, baada ya kutovuka adabu, baada ya kuwa kila wanaloambiwa kwa upande wa Mola wao wanaona chochote lolote, basi malaika Jibril alayhi salam alikwenda akang'oa vijiji ambavyo wanaishi watu wahuni hawa, baada ya kupinga amri za Mola wao. Warafaaha ila samai, vijiji hivyo malaika huyu akavinyanyua akavipeleka juu kabisa kabisa, wakiwa wenyewe wamo humo, adhabu ishawaelemea. Thumma qallabaha, ikisha malaika huyu Jibril akavigeuza vijiji hivyo baada ya kuvipeleka juu, basi akavipindua kabisa. Wasaha sayhatan, na akatoa kelele mmoja tu kabisa kabisa, bithamud, kwa watu wa Thamud wakangamia. Fa asbahu jathimina, wakawa ni viumbe ambao wamegandana na mgongo wa ardhi kabisa kabisa. Kwa hivyo katika nguvu zake habari iliyokuja ni hiyo kwamba anaweza kuinyanyua dunia yote nzima kabisa kabisa, wala asihisi lolote, kiumbe tu hal kama hiyo. Haya, huyo muumbaji basi, allamahu shadidul quwa, Nabii Muhammad alifundishwa na mwalimu ambaye hachoki. Labda pengine kutwa nzima alikuwa yuko kazini na darsa iko baada ya magharibi, ametumwa na Mola wake amteremkie Muhammadi. Kwa hivyo akawa yuko taabani sana, akachoka sana, hakuna kabisa kabisa kwa malaika Jibril alayhi salam. Allamahu shadidul quwa, kwa hakika aliyemfundisha mtume huyo ni yule malaika ambaye mwenye nguvu sana. Dhu mirratin, tena malaika ambaye ana maumbile yaliyokuwa mazuri. Fastawa, akakaa sawasawa katika maumbile yake hayo. Fastawa ala suratihi alhaqiqiya, akawa malaika huyo yuko sawasawa kabisa kabisa katika umbile lake la kimalaika. Wa huwa bil ufuqil a'la, akiwa yuko katika sehemu ya mbali kabisa. Wastawa dhu mirratin, malaika mwenyewe kwanza ana mazingira maumbile yaliyo mazuri kabisa kabisa. Wastawa ay istawa ala suratihi alhaqiqiya, amekuwa yuko sawasawa kabisa, akasimama sawasawa katika maumbile yake aliyoumbwa nayo ya kimalaika. Dhahira linnabii sallallahu alaihi wasallam, huku akiwa amejitokeza katika mazingira hayo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bil ufuqi al-a'la, naye katika mazingira hayo akiwa yuko katika eneo la mbali mno huko mbinguni kabisa. Thumma, kisha baada ya hapo, baada ya mtume kumona katika mazingira mbali kabisa, dana malaika Jibril akasogea karibu kwa Nabii Muhammadi, fatadalla, na akajisogeza zaidi kabisa kabisa, akashuka kabisa kwa aliko, Akaja karibu na nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakana qaba qausaini, ukaribu wake baina ya yeye na Nabii Muhammadi ikawa ni kama qaus mbili, pinde mbili, au adna, au akawa malaika huyo yuko karibu zaidi kuliko hata pinde mbili zinapokuwa karibu na Nabii Muhammadi, basi yeye alisogea karibu zaidi. Wal maqsudu, na makusudio hapo kabisa, tamthilu milkatul ittisal, ni kufananishwa ule umiliki wa mawasiliano baina ya mtu na mtu au baina ya kiumbe na kiumbe. Wa tahqiqi istimaihi, na ili kuthibitisha usikilizaji wake, lima auha ilaihi, kwa yale ambayo malaika huyo au Mwenyezi Mungu anamfunulia malaika kumpa Nabii Muhammadi. Kwa hivyo malaika ili kutaka asikike vizuri kabisa alisogea karibu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili isiye kama amesikia neno sivyo. Baada ya kafu ikaja kafu pale, au baada ya ha ikaja ha. Alisogea karibu kabisa malaika Jibril alayhi salam. Fa auha, alipofika karibu Mwenyezi Mungu akafunua akapeleka maneno ila abidihi, kwa mja wake huyo, ma auha, yale ambayo amekusudia kwa muda ule kumpa Nabii Muhammadi. Fa auha ila abidihi, akapeleka maneno Jibril, au kwa maana nyingine akapeleka maneno Allahu subhanahu wa ta'ala biwasitati Jibrila, kwa kiunganishi cha mtumishi wake malaika Jibril alayhi salam. Maneno hayo yanakwenda wapi? Ila abidihi, yanakwenda kwa mja wake Muhammadi, ma auha, yale ambayo kwa muda ule amemfunulia ayejue. Kwa hivyo anapolitamka mwanafunzi huyu wa Jibril ambaye ni Muhammadi neno lolote kwa viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala lichukuliwe uzito wake, kwa hakika limetoka wapi? Kwa sababu hata mwalimu anapokuwa makini, bali pia wanafunzi wanakuwa makini vile vile. Ma kadhaba alfuadu, kwa hakika moyo haukupinga kabisa kabisa, haukusema uongo. Maraa, yale ambayo umeona moyo huo huko ulikopelekwa mbinguni. Ma kadhaba alfuadu ma raa, haukupinga kabisa kabisa moyo yale ambayo uliona huko mbinguni kabisa. Ai, katika sehemu hiyo, ma kadhaba alfuadu ma raa bibasarihi, moyo haukupinga kabisa yale mambo ambayo haukukanusha wala kusema uongo yale ambayo umeona moyo huo kwa macho yake. Min surati Jibrila au Jibrail, katika sura ya kumona malaika Jibril. Ma kadhaba, kabisa haukusema uongo kabisa kabisa. Fa innal umura alqudusiyya, kwa sababu mambo kabisa, mambo yaliyo matukufu, tudraku awalan, yanawahiwa mapema kabisa, bilqalbi, kwa moyo kuliko hata macho. Mambo matukufu mara nyingi moyo unawahi mapema kuliko hata macho kabisa kabisa. Macho yanachelewa kuliko hata moyo, yale mambo ambayo ni matukufu matukufu. Thumma, kisha moyo sasa ukishapata mambo matukufu, tuntakalu minhu, mambo hayo yanakuwa yanaondolewa kabisa kutoka kwenye huo moyo, ila albasar yanapelekwa kwenye macho sasa, lakini moyo unawahi mapema kabisa kabisa. Kwa hivyo ma kadhaba alfuadu, haukusema uongo kabisa moyo, ma raa, kusimulia habari ya mambo ambayo umeona huko juu. Afatumarunahu, Hivi nyinyi Makureshi ndo mnambisha, mnajadiliana naye kwamba aliyoyaona ni uongo mtupu kabisa. Afatumarunahu ala ma yara, mnampinga kabisa na kujadiliana naye yale kuhusiana na yale ambayo ameyaona huko peponi kabisa. Walaqad raahu, kwa hakika Nabii Muhammadi alimuona Jibril nazlatan ukhra, kwa mara nyingine kabisa kamuona malaika Jibril katika sura yake mara mbili. Mara ya kwanza, mara moja kamuona duniani na mara ya pili kamuona huko mbinguni, wakati alipopelekwa Nabii Muhammadi kutolewa katika Baitillahi al-Haram, Baitul Maqdis, kupelekwa katika mbingu huko. Walaqad raahu, alimuona kwa hakika Nabii Muhammad Jibril nazlatan ukhra, mara nyingine kabisa, lailata usriya bihi, ule usiku ambao alipelekwa Nabii Muhammad mbinguni, alimuona malaika kwa sura yake kabisa kabisa ya kimalaika. Inda sidratil muntaha, amemuona kwenye sehemu ya mkunazi ambao ulioko huko mbinguni kabisa, mkunazi ambao almuntaha ndo penye ufikio ya mambo ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wote kabisa. Indaha jannatul ma'wa, kwenye mti huo kwa hakika karibu na mti huo jannatul ma'wa ndo penye pepo kabisa kabisa ambayo watakuja kuishi katika pepo hiyo viumbe wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema kabisa kabisa. Idh yaghsha asidrata, kiasi ambacho katika mti huo asidratul muntaha umefunikwa kabisa kabisa mti huo, ma yaghsha, na mambo ambayo mti huo umefunikwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo ni malaika ambao wako pale wanafanya ibada. Umezungukwa au umefunikwa kabisa kabisa mti huo na mambo ya Mwenyezi Mungu yale ambayo umewafunika mti huo. Indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasaru, kwa hakika macho yalipofika katika sehemu hiyo hayakutamani hata kugeuka pahala yakatizama, yakaja yakasimulia habari ambazo sizo. Chekeo linalopita pale jicho likaja likasahau kabisa kabisa. Mazagha, halikwenda kabisa kuliwa la kusoto jicho. Albasaru wa ma tagha, wala halikuchupa mpaka kusimulia habari kinyume na jicho hilo lilivyoona kabisa kabisa. Kwa hivyo Nabii Muhammadi wakati yuko kule juu alikuwa yuko makini kabisa kutokana na yale matokeo ambayo yako pale anayoonyeshwa, alikuwa yuko makini kabisa kabisa. Laqad raa, sehemu hiyo kwa hakika Nabii Muhammadi ameona min ayati rabbihi, katika dalili za ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-kubra. Aliona dalili kubwa mno kabisa kabisa, kiumbe binadamu kupelekwa kule katika as-samai sabia, kwenye mbingu ya saba kabisa, ambapo ndani yake ndipo na mkonazi hapo. Aliona kwa hakika mambo ya ajabu kabisa, kiasi ambacho kwa akili ya kibinadamu haimjii kabisa kabisa, lakini qudratu man la yaghfalu wala yanamu, ni uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Yaqulu ta'ala, katika aya mbili tatu hizi Mwenyezi Mungu anasema mukhbiran, hali ya kutoa habari, an abidihi wa rasulihi Muhammadi, kuhusu mja wake na mtume wake Muhammadi, Annahu, kwamba Muhammadi huyo, allamahu alladhi jaa bihi ila nnasi, alimfundisha yale ambayo alikuja nayo kwa watu mambo hayo. Shadidul quwa, yule mwenye nguvu kabisa kabisa za ufundishaji. Si kwamba labda pengine mwalimu hajui, mwalimu mvivu, hapana kabisa. Alipewa mwalimu ambaye anaaminika. Allamahu, alimfundisha, alladhi jaa bihi ila nnasi, yale mambo alokuja nayo kwa watu Nabii Muhammad kafundishwa na nani? Shadidul quwa, yule mwenye nguvu zilizokuwa kubwa mno. Wa huwa Jibrilu, au katika lugha nyingine Jibrail, naye ni Jibril alayhi salam, juu yake amani. Kama qala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innahu laqawlu rasulin karim, hakika hiyo Qur'ani mliokuwa na wasiwasi nayo sio maneno ya uchawi, isipokuwa ni matamshi au ni tamko la mjumbe ambaye mtukufu mno kabisa, dhi quwwatin, tena mwenye nguvu kabisa, inda dhil arshi makin, mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu uko aliko anao nafasi kubwa kwa hakika, ana hadhi kubwa. Katika hadhi yake muta'in, anatiiwa na malaika wote kabisa mbinguni. Thamma amin, kisha na yeye muaminiwa kabisa na kajiamini kutokana na kile ambacho kapewa. Tayib, waqala huna, na hapa amesema dhu mirratin ay dhu quwwatin, mwenye nguvu kabisa. Qalahu Mujahidun, tafsiri hiyo kwamba dhu mirratin fastawa, Mujahidi yeye katika tafsiri aliyoona ni nzuri zaidi upande wake yeye alisema dhu quwwatin, ni mwenye nguvu kabisa. Dhu mirratin maana yake dhu quwwatin. Tafsiri hiyo ametoa Mujahidun wal Hasan wa Ibn Zaid, wa qala Ibn Abbas, na Ibn Abbas yeye akasema hasanun, yeye malaika ni mwenye mazingira au maumbile yaliyo mazuri, wa quwwatin shadidatin, na mwenye nguvu ambazo zilizokuwa kubwa mno kabisa. Yeye Ibn Abbas katika tafsiri yake alikwenda hivyo. Waqala Qatada, na Qatada yeye alikwenda katika tafsiri nyingine alisema dhu khalqin tawilin hasanin, malaika Jibril kwa hakika ni mwenye maumbile yaliyo marefu, halafu maumbile yaliyo mazuri kabisa kabisa. Fa innahu alayhi salam, kwa sababu juu yake amani, dhu mandharin hasanin, yeye ni mwenye maumbile yaliyokuwa mazuri, wa quwwatin shadidatin, na hata nguvu zilizokuwa kubwa mno. Katika tamko la Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema fastawa, yani anakusudia ni Jibril alayhi salam. Tafsiri hiyo alikwenda nayo Mujahidun wal Hasan wa Qatada, wao walikwenda katika tafsiri hiyo. Rawa al-Imam Ahmad, alipokea habari al-Imam Ahmad an Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud. Qala, sahaba huyo Abdullah ibn Mas'ud alisema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliona mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema za Allah zimwendee na amani pia, Jibrila, alimuona Jibril fi suratihi, katika sura yake ya kimalaika, walahu sittumiati janahin, na yeye akiwa na mbawa 600. Kullu janahin minha, kila ubawa katika mbawa hizo 600. Qad sadda al-ufuqa, imeziba ulimwengu wote mzima kabisa. Ana mbawa 600 na kila ubawa mmoja Qad sadda al-ufuq, umeziba ulimwengu wote mzima kabisa kabisa. Yasqutu min janahihi, yanadondoka kutoka kwenye mbawa zake hizo, min at-tahawil katika mapambo, wadurri walyaqut, katika nguo zake alizokuwa nazo malaika Jibril alayhi salam, mavazi ya kitukufu aliyokuwa nayo, basi yanadondoka mule ad-durru. Ad-durru wal-yaqut ni namna fulani ya madini ambayo ndani yake watu hupata pesa wakatengeneza maisha yao. Basi mambo hayo kwa hakika yanadondoka kutoka kwenye mavazi ya malaika Jibril alayhi salam, madini watu wanapata dhahabu, na si kwamba yatadondoka malaika wengine wanyang'anyiane, kila mmoja apate yeye. Hakuna kabisa kwa upande wa malaika mambo hayo. Yanadondoka madini ambayo mallahu bihi alimun, madini ambayo Mwenyezi Mungu ndo ajuae yana thamani gani. Tayib. Warawa Ahmad an Ibn Abbas, na amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Abdullah ibn Abbas qal, kwamba Abdullah amesema saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume aliomba kabisa, alimomba Jibrila an yarahu, amuone kabisa kabisa, fi surati, katika sura yake ya kimalaika. Alimuomba Jibril kabisa na kuomba siku moja, yani kuone kabisa katika maumbile ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala amekuumba nayo. Faqal, malaika Jibril akamwambia Nabii Muhammadi, ud'u rabbak, mimi siwezi kufanya jambo hilo isipokuwa kwanza mtake ruksa Mola wako, muombe Mola wako akupe nafasi ya mimi kukuona wewe, au akupe nafasi ya mimi kuniona wewe, muombe Mola wako. Fadaa rabbahu, Nabii Muhammadi akamuomba Mola wake ya kwamba an yuriyahu Jibril alayhi salam, amuonyeshe malaika Jibril ala khilqatihi alhaqiqiyya, katika maumbile yake ya kimalaika alombwa nayo. Fattalaa alayhi sawadu min qibali almashriq, ukachomoza kwa Nabii Muhammad weusi kabisa kutoka katika upande wa mashariki. Faja'ala yartafi'u, weusi huo ukawa sasa unanyanyuka, wayantashiru, ukawa unatawanyika kabisa kabisa. Falamma raahu, Nabii Muhammad alipouona, alipoyaona mambo hayo, falamma raahu nabiyu, mtume alipoona tu habari hizo, saiqa, pale pale akazimia Nabii Muhammadi, kwa sababu sio kitu cha mchezo kwa hakika kumona kiumbe amekamata chini mpaka juu, halafu mbawa zake ndio hivyo situmia janahin, ni mbawa 600, ubawa yake mmoja tu anafunika ulimwengu wote kabisa. Kwa hakika ni sehemu ya kutishika mno, na pengine mtu aweza kupoteza maisha kabisa kabisa. Nabii Muhammadi alizimia. Faatahu malaika Jibril, akamjia mtume huyo, fanaashahu, akamuinua kabisa kabisa, wa masaha albizaqa an shidqihi, akampangusia mate sehemu ya usoni kabisa kabisa. Akapata Nabii Muhammadi kuzindukana kutokana na hali ambayo imemkutia. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema fakana qaba qausaini au adna, ay faqtaraba Jibrilu, akakurubia akajisogeza karibu Jibril, ila Muhammadin, kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, lamma habata alayhi ila al-ardi, wakati malaika huyo alipotoka juu kuja zake chini, kuja zake ardhini.
Hatta kana, mpaka Jibril huyo akawa bainahu wa baina Muhammadin, baina yake yeye na Nabii Muhammadi, qaba qausaini, ni kiasi cha pinde mbili huko alikotoka. Akasogea karibu kwa Nabii Muhammad, ikawa kiasi cha hatua ya kausi mbili, pinde mbili. Thumma au adna, au ikawa pinde mbili zikawa ziko mbali kabisa, akasogea karibu zaidi. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa mama Aisha Allah aradhi naye, qalat, mama huyu alisema, kana awwala sha'ni rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, lilikuwa jambo la kwanza la Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu raa, kwamba yeye Nabii Muhammad aliona, fi manamihi, kwenye usingizi wake, Jibrila, alimuona Jibril, biajyadin, katika sehemu za mbali. Alimuona usingizini akiwa Jibril yuko katika maeneo ya mbali. Thumma innahu kharaja, ikisha mmoja miongoni mwa masiku nabii huyo alitoka nyumbani, liyaqdi hajatahu, ameenda mwenyewe hana habari kabisa kabisa, kenda kutekeleza shida yake kama binadamu. Fasarakha bihi Jibril, Jibril kumuona tu akampigia makelele, ya Muhammad, kamwita mara mbili. Fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwa yuko peke yake kabisa kabisa, akaangalia nani anayemwita wakati huo, nani anayemuita sehemu hiyo. Akaangalia yaminan wa shimala, kulia na kusoto, falam yara shay'an, hakuona kitu kabisa kabisa. Kaangalia mara tatu, hakuona kitu kabisa kabisa. Thumma rafaa basarahu, ikisha akanyanyua macho yake, faidha huwa thani ihda rijlaihi, tahamaki malaika Jibril ameweka mmoja katika miguu yake miwili, maa al-ukhra, pamoja na mwingine, kaupandanisha, ikaipandanisha miguu yake miwili, ala ufuqi samai, katika maeneo ya mbali kabisa mbinguni. Thumma kharaja minan nasi faqal, baada ya Jibril kuonekanika katika maeneo hayo, akasema Jibril, ya Muhammad, e Muhammad, Jibril, Jibril huyu anayekuita hakuna mwingine, sio jini wala kitu chingine chochote isipokuwa ni malaika Jibril. Maana yake yusakinuhu, anamtuliza Nabii Muhammadi. Lakini wapi na wapi? Faharaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba nusira birru'bi masirata shahrin, alinusuriwa na oga kwa muda wa mwendo mzima kati ya oga ulipo na alipo Nabii Muhammad, ile kuogopa kwake muda wa mwendo wa miezi miwili, lakini au muda wa mwendo wa mwezi mzima. Lakini pamoja na hayo kayaona mambo ya ajabu kabisa. Anaitwa na malaika Jibril kwa lugha ambayo ya kumtuliza, lakini kutokana na mazingira, faharaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alikimbia kabisa mbio, hatta dakhala fi nnasi, akajitumbukiza kwenye grupu la binadamu wenzake. Kayaona mambo makubwa, kayaona mambo ya kiajabu. Fanadhara, akatupa macho Nabii Muhammad tena kumwangalia malaika Jibril ambaye anamuita, falam yara shay'an, hakuona jambo lolote kabisa kabisa. Thumma kharaja minan nasi, ikisha akaona ngoja njitoe kidogo hapa kwenye grupu la watu, akajitoa kwenye grupu la watu. Thumma nadhara, kisha akatupa mtazamo juu, faraahu, akamuona malaika Jibril bado anamsubiri.
Fadakhala fi nnasi, akajitumbukiza tena kwenye grupu la watu. Falam yara shay'an, hakuona kitu, kwa sababu yale mazingira hayaruhusu kabisa kabisa. Yeye ni mtukufu kabisa kabisa, na malaika ni mtukufu kabisa. Mazingira yale ni mazingira kitukufu kabisa, sio kila mmoja apate kuona tu, hapana. Falamma dakhala fi nnasi, alipoingia kwa watu, falam yara shay'an, hakuona jambo lolote kabisa. Thumma kharaja, kisha katoka tena Nabii Muhammad, kama amefanya, anaona sasa kama imekuwa ni mchezo, katoka tena kabisa kwenye grupu la watu. Fanadhara, katupa mtazamo juu, faraahu, akamuona malaika Jibril alayhi salam. Falidhalika qaulu llahi ta'ala, kwa ajili hiyo ndo tamko la Mwenyezi Mungu aliposema wanajmi idha hawa, na apa na nyota wakati inapozama inapojificha. Ila qaulihi, mpaka kwenye tamko lake aliposema thumma dana fatadalla, yani Jibril ila Muhammadi, alisogea karibu kabisa kabisa Jibril kutoka mbinguni anakuja kwa Nabii Muhammadi, wakawa kwa karibu. Fakana qaba qausaini au adna. Katika tamko hili yaqulun, wanasema Waarabu, ilqabu nisfi lisbai isbi'in, ni kukutanisha au kukipinda nusu kidole kabisa kabisa. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, dhira'aini kana bainahuma, ni kama dhiraa mbili zilizokuwa kati ya hao wawili, Nabii Muhammadi na malaika Jibril alayhi salam. Fa auha ila abdihi ma auha, maanahu fa auha Jibrilu, akapeleka malaika Jibril ila abdillahi Muhammadin, kwa mja wa Allahu subhanahu Muhammadi, ma auha, yale ambayo katuma malaika huyo apeleke kwa Nabii Muhammadi. Au tafsiri nyingine, fa auha Allahu, akapeleka Mwenyezi Mungu maneno ila abdihi Muhammadin, kwa mja wake Muhammadi, ma auha, yale ambayo amepeleka katika maneno, biwasitati Jibrila, kwa kiunganishi cha malaika Jibril, wa kila almaanayaini, na maana zote mbili hizi sahihun. Wataalamu waliobobea katika mambo ya tafsiri wanasema ni sahihi. Ma wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allahu aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara. Rawa Muslimun, amepokea maneno al-Imam Muslim an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, walaqad raahu nazlatan ukhra qala, hapa Abdullah ibn Abbas alisema raahu, alimuona Nabii Muhammad Jibril bifuadihi, kwa moyo wake, marrataini, mara mbili. Lakini wengine wakenda kinyume kabisa na tafsiri hiyo. Katika tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala, walaqad raahu nazlatan ukhra, aliulizwa Nabii Muhammad katika kupelekwa kwake mbinguni, katika hadithi ya Abi Dharri qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume, hal raaita rabbak, je, hivi ulipoenda zako mbinguni ulimuona Mola wako? Faqala Muhammad akasema, nura anni arahu, mimi niliona nuru tu, hakuna kitu kingine. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, raaitu nura, niliona nuru mimi. Hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim, ukenda utaikutia hadithi hiyo. Walaqad raahu nazlatan ukhra, Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Hadhihi hiya almarratu athaniya, hii ni mara ya pili, allati raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fiha, mara ambayo aliona mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika mara hiyo Jibril ala suratihi, kamuona malaika Jibril maratan ukhra, mara ya pili kabisa kabisa, ala suratihi allati khalaqahu Allahu alayha, katika sura yake ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia katika sura hiyo. Wakanat, na tokeo hilo la kumuona mara ya pili ilikuwa Lailatul Isra, ni ule usiku ambayo mtume alipelekwa huko mbinguni kuyaona mambo ya ajabu. Warawa Ahmadu aidan, na amepokea maneno al-Imam Ahmad vile vile, an Ibn Mas'ud qal, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume, raaitu Jibrila, mimi nilimuona Jibril, in ala sidratil muntaha, kwenye mkunazi ambao ulioko kwenye wingu wa saba huko, wenye kumalizikia mambo yote ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya Mwenyezi Mungu yote kabisa yanaishia hapo, yatokao mbinguni juu na yatokao ardhini yanaishia hapo. Walahu situmia janahin, na yeye akiwa na mbawa 600 kabisa kabisa. Saaltu Asiman, Abdullah ibn Mas'udi anasema mimi nilimuuliza Asim anil ajniha, kuhusiana na hizi mbawa zikoje, zina rangi gani? Faaba an yukhbirani, akakataa kabisa kabisa kunisimulia mbawa hizo zikoje, zimekaa vipi, amekataa kabisa. Qala, akaendelea kusema Abdullah, fa akhbarani ba'du ashabihi, wakanisimulia mimi baadhi ya wafuasi wake, anna aljanaha, ya kwamba mbawa hizo ma baina almashriqi walmaghrib, ziko baina ya mashariki na magharibi, zinafunika kabisa kabisa maeneo hayo yote. Tayib, walaqad raahu nazlatan ukhra walaqad raahu bil ufuqil mubin. Katika at-Takwir Mwenyezi Mungu amesema tena kabisa kueleza mambo ambayo ya kumuona mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala malaika Jibril, ni mfano wa tamko lake liposema walaqad raahu nazlatan ukhra. Aisha anasema ana awwalu hadhihi al-umma, mimi ni mtu wa kwanza kabisa katika umma huu. Saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alomuuliza mtume kuhusiana na tokeo hilo kumuona malaika Jibril maratan ukhra, mimi ni wa kwanza kabisa. Faqala, mtume akasema, innama dhalika Jibril, hakika si vinginevyo huyo ni malaika Jibril alomuona, sio kwamba kwa sababu wengine waliosema kwamba alomuona ni Allahu subhanahu wa ta'ala, lakini tafsiri sahihi kabisa amemuona malaika Jibril kabisa. Lam yarahu fi suratihi, hakumuona Nabii Muhammad malaika huyo katika maumbile yake, allati khuliqa alaiha illa marrataini, maumbile ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu katika maumbile hayo isipokuwa mara mbili. Raahu munhabita minas samai, alimuona Nabii Muhammad siku moja Jibril anateremka kutoka mbinguni, ila al-ardi, akiwa anashuka katika ardhi kabisa kabisa.
Idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Rawa al-Imam Ahmad, katika tamko hili amepokea maneno Imam Ahmad an Abdullah ibn Abbas an Abdullah ibn Mas'ud qal lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati mtume alipopelekwa usiku wa Mi'raj kupelekwa mbinguni, intaha bihi ila sidratil muntaha, alikoma naye malaika Jibril kwenye sehemu hiyo, kwenye mkonazi ambao unamalizikia mambo ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wote. Wa hiya fi samai sadisa, naye nao uko katika mbingu ya pili. Ilaiha, kwenye mkonazi huo, yantahi ma ya'ruju bihi min al-ardi, yanamalizikia na kukomea na kufikia yale ambayo yanapanda kutoka ardhini. Fayaqbidu minha, anachukua na kuwakabidhi mambo hayo katika sehemu hiyo. Wa ilaiha yantahi, na katika mti huo, yantahi ma yahbitu min fawqiha, yanafikia yale ambayo yanatoka juu. Fayaqbidu minha, basi malaika Jibril anayakamata, anachukua mambo hayo. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ay min firashin min dhahabi. Hapa wataalamu wamekwenda yale ambayo yanafunikwa na mti huo ni matandiko kabisa kabisa ya dhahabu. Qala Abdullah ibn Mas'udi amesema, wa u'ti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akapewa Nabii Muhammadi thalatha, mambo matatu. U'tiya as-salawatu al-khamsi, amepewa swala tano. Wa u'tiya khawatima surati al-Baqara, na akapewa mambo mazito kabisa ya mwisho ya sura al-Baqara. Wa ghufira liman la yushriku billahi shay'an, na katika jambo la tatu aliopewa Nabii Muhammadi, pamesamehewa kwa mtu ambaye hamshirikishi Allahu subhanahu wa ta'ala, min ummatihi, katika ummati wake. Ma zagha albasaru wama tagha, katika tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala, ma zagha albasaru wama tagha, qala Ibnu Abbas, ma dhahaba, halikuenda jicho lake Nabii Muhammadi yaminan wala shimala, kulia wala kusoto, akawa anaangalia upande mwingine, akili yake ikawa iko kwingine kabisa. Hakutupa mtazamo Nabii Muhammadi katika kuangalia mambo ya kiajabu matukufu makubwa makubwa huko mbinguni, jicho lake limekaa limeganda pale pale. Wama tagha ma jawaza ma umira bihi, halikuvuka jicho lile ambalo limeamrishwa likenda upande mwingine. Wa hadhihi sifatun adhimatun, na hii ni sifa ambayo kubwa mno, fi thabati wa taati, katika kuthibiti na kutulia na utiifu. Fa innahu ma faala illa ma umira bihi, hata kule mbinguni hakufanya jengine lolote isipokuwa lile lile ambalo ameamrishwa. Haikuwa tena macho yake anapeleka hapa na hapa kuangalia kuja kupotea. Hakuwa kabisa Nabii Muhammad mwenye kuangalia huku na kule, ameweka sehemu pale pale alipoelekezwa kwamba jicho lako inatakiwa uangalie sehemu hii. Kwa hivyo ma jawaza ma umira bihi, halikuvuka jicho lake mambo ambayo yameamrishwa. Wa hadhihi sifatun, na hii ni sifa ambayo adhimatun ya msikilizaji au mtazamaji, kwa hakika ni sifa kubwa mno katika kuthibiti kwenye upokeaji wa jambo. Mwanafunzi anapokuwa mara nyingi macho yake yako huku na kule, basi mara nyingi akili yake inaruka kabisa kabisa. Yawezekana mwalimu amekamata chake anatoa macho kabisa, lakini kumbe hayupo. Tayib, fa innahu ma fa'ala illa ma umira bihi. Nabii Muhammadi katika tamko hili Allahu subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba hakufanya isipokuwa lile ambalo ameamrishwa, wala saala, na wala kula mbinguni hakuulizia, illa Ma u'tiya, isipokuwa lile ambalo amepewa kwamba aulize. Wala saala fawqa ma u'tiya, na wala hakuulizwa zaidi ya lile hakuuliza zaidi ya lile ambalo amepewa. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aya hii kwa hakika ka kaulihi taala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema linuriyaka min ayatina al-kubra, tumekupeleka huko Nabii Muhammadi, wacha mchezo, ili tukuonyeshe dalili zetu kubwa kubwa mno kabisa, adalati, dalili ambazo ala qudratina, ambazo zinajulisha juu ya uwezo wetu, wa udhumatina, na ukubwa wetu kabisa kabisa. Wa bihataini alayataini, na kwa aya mbili hizi kwa hakika istadalla man dhahaba min ahli sunnati, wametolea hoja wale ambao wamekwenda katika watu wenye kuitetea sunna, anna ru'yata, ya kwamba kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Muhammadi tilka laila, usiku ule ambao walitolewa Maka kupelekwa Baitul Maqdis, Baitul Maqdis akahamishwa kabisa akapelekwa juu, lam taqa, si kwamba labda pengine alimuona Mola wake. Jambo hilo la kumuona Mola wake hakumuona kabisa kabisa. Walau kana raa rabbahu, na lau ingelikuwa wale ambao wanasema alimuona Mola wake, ingelikuwa labda kamuona kweli, la akhbara bidhalika, basi angelisimulia hilo, wala qala dhalika linnasi, na angalisema kabisa, angesimulia na angesema kuambia watu jambo hilo. Waqad rawa al-Imam Ahmad an Ibn Mas'ud annahu qala inna Muhammadan, Abdullah ibn Mas'ud amesema hakika Muhammadi lam yara Jibrila, hakumuona Jibril fi surati, katika maumbile yake aliyokuwa nayo, illa marrataini, isipokuwa mara mbili. Amma marratan, ama mara moja, fa innahu saala an yuriyahu nafsahu, alimuomba kabisa muonyeshe nafsi yake kabisa, fi surati, tena katika maumbile yake. Faraahu suratahu fasadda al-ufuq, akamuonyesha kabisa kabisa na akaziba kabisa ulimwengu wote. Wa amma al-ukhra, ama mara nyingine, walaqad raahu nazlatan ukhra, wa amma al-ukhra, ama mara nyingine, fa innahu sa'ada ma'ahu hina sa'ada bi, alipanda naye Nabii Jibril Nabii Muhammadi wakati alipopanda naye, alipoambiwa nenda kamchukue Muhammadi umlete huku aje aone min ayati rabbihil kubra, katika aya za Mola wake zilizokuwa kubwa. Tayib, afara'aytumul Lata wal Uzza, hebu nipeni habari kuhusiana na hii miabudiwa yenu Allata wal Uzza, sanamu linaloitwa Lata na sanamu linaloitwa Uzza, wa Manata athalithata, na sanamu linaloitwa Manata ambalo ni mwabudiwa wenu watatu, al-ukhra mwingine. Alakumu dhakaru, hivi nyinyi ndo mmejichagulia wanaume, walahu luntha, na yeye mkampa mkamchagulia watoto wa kike kabisa. Tilka idhan qismatun dhiza, kwa hakika hicho ni kigawanyo ambacho kibaya mno. Ingelikuwa labda pengine nyinyi kwa nyinyi viumbe mnagawiana, basi tilka idhan qismatun dhiza, hicho kigawanyo kwa hakika kimekwenda kombo, kimekwenda rongi, kichafu, kibaya mno. Kwa nini? In hiya illa asma'u, kwa sababu hayakuwa hayo isipokuwa ni majina tu. Sammaitumuha, mliyoita nyinyi wenyewe kabisa, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allahu hajateremshia masanamu hayo dalili yoyote ile kwamba muyabudie. In yattabi'una illa dhanna, hawana siku zote mwenye kuabudia kinyume ya Allahu hana anachokifuata isipokuwa ni mawazo yake yaliyo machafu mabaya. Wama tahwa al-anfus, na yale yanayotamaniwa na nafsi.
Walaqad jaahum min rabbihimul huda, na ilhali ya kuwa wamejiliwa wao, umewajia kutoka kwa Mola wao uongofu wa kufuata pahala pazuri. Lakini watu wanaabudia masanamu, watu wanaabudia mawe, watu wanaabudia binadamu wenza wao. Yaqulu ta'ala, Allahu subhanahu anasema muqarri'an lilmushrikina, hali ya kuwagonga kabisa kabisa washirikina kwenye mioyo yao. Fi ibadatihim alasnama, katika kuabudia kwao masanamu, wal andadi, na wasaidizi, wal authan, na mizimu kabisa, watikhadhihim laha albuyuta, na kuyafanyia mizimu hiyo majumba kabisa, mudahatin, hali ya kwenda kinyume kabisa, hali ya kupinga lilkaaba, kuipinga kabisa kabisa Kaaba, allati banaha Khalilur Rahman Ibrahim, ambayo amejenga kipenzi cha Mwenyezi Mungu Ibrahim. Faqala afara'aytumul lata, akasema Mola wetu, hebu nipeni habari kuhusiana na haya miabudiwa yenu mliyoweka. Allatu ni sakhratan, jiwe ambalo baida, jeupe kabisa kabisa, mankusha, jiwe ambalo lililotiwa nakshi kabisa kabisa na urembo. Wa alaiha baitu, na kwenye jiwe hilo kuna nyumba bitaifi, ambayo iko pale Taif. Lahu astarun wa sanada, basi jiwe hilo likiwa limewekewa sitra, limehifadhiwa kabisa kabisa, viti vya kuegemea pale vipo, sehemu za kukaa. Wa haulahu finaun muadham, na pembezoni kuna uwanja kabisa kabisa watu wa kupumzikia. Inda ahli Taif, kwa watu wa Taif pale watu wanakaa kabisa kabisa kuburudika pale. Ukifika watu muda ibada watu wanaingia. Hamambo sidhani kwamba yameisha, ni kwamba bado yanaendelea. Ukija katika maeneo ya Pemba kuna sehemu inaitwa Ola Kianga nadhani, watu kuna kaburi maalum watu wanaenda kabudia. Ukija kule kwetu Nungwi, basi kuna sehemu inaitwa Kisanakani kwa walii kabisa kabisa, watu kila baada ya muda wanaenda kabisa kabisa kuabudia kule, wanajifunga vitambaa vyekundu, watu wanaweka ndizi vyetezo kabisa kabisa, ili mradi kwa hakika kila watu na maeneo yao. Basi na hata hapa mjini kuna maeneo, kuna eneo ndimo kaburi ndani ya msikiti Masingini huko, tena limehifadhiwa kabisa, limejengwa vizuri kabisa kabisa. Kuna siku maalum watu wanaenda kuabudia kule, watu wanaenda kuomba kazi, kuajiriwa, ili mradi kila watu na sehemu yao kabisa kabisa ya wao walikuwa na mawe. Allatu ni jiwe hilo, Allatu wal Uzza. Al-Uzza, majina haya kwa hakika yalikuwa ni ya watu wema wenye kuwapikia uji mahujaji pale na kuwahudumia. Walipoondoka kabisa kabisa watu wema wale, hawa wakaja wakaabudia na wakawachorea masanamu kabisa. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuzitipiti aya hizi insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.